Wewe mtu gani kila siku unakuja kwa watu wewe?
Kwani ninachowakwaza mimi ni kipi?
Kutwa kikuru njiani, majirani wote wamekuchoka.
Sasa unafikiri mimi mwenyewe napenda? Kwa mfano, yani kama leo hivi mimi sijaja kwa ajili ya mtu yoyote. Nimekuja kwa ajili ya sensa. Yaani hapa niko natekeleza agizo la Mheshimiwa Rais.
Uongo umekuja.
Uongo gani sasa? Kama mimi ningeanza kuhesabu tu watu kama mwehu bila kuagizwa na serikali. Hebu ngoja. Subiri kwanza. Hebu sikiliza hii.
Jitokeze kuhesabiwa. Niongeze tu sauti yangu kwamba tujitokeze
Sauti ya nani?
Hii ni sauti ya rais.
Sasa kwa hiyo unapuuzia agizo la rais, si ndio? Tumwambie kwamba Diamond anapuuzia ulichokisema.
Nilikuwa sijui kamwambie.
Ala, msituone hivi, tunatumwa na serikali sisi. Mkuu wa hii kaya au baba wa hii kaya ni nani?
Dangote babala.
Dangote. Ndio wewe. Jina lako kamili?
Islamu.
Sawa. Una mke? Unatingisha kichwa nini wakati tunajua unao wengi? Sita.
Oh my God.
Hebu nitajie idadi ya watoto wako kwa mafungu. Zari ulizaa naye watoto wangapi?
Tanzania dume na mwali.
Dume na mwali. Manake hawa ni Tifa na Nilan. Mtoto wa tatu ulizaa na nani?
Mobeto.
Mobeto. Na ndio yule anaitwa Dylan. Sawa. Kuna huyu anaitwa Naseeb Junior. Yule ni mtoto wa nani na nani?
Dona na Chibude.
Tanasha Donna na Chibu De. Watoto wako wengine ndio hao wakubwa kama huyu Lavalava. Lavalava, wadogo zako wanaokufuatia ni nani na nani?
Kwindalini na Zuchu Zuchu.
Queen Darleen na Zuchu. Kwamba huyu Zuchu ni mdogo kwako? Wasi unakaona kabisa ni kakubwa kana mambo ya kikubwa.
Mi mtoto unanikuza we haya.
Mkubwa wewe. Kwa Lavalava unataka kusema na huyu Mbosso ni mdogo kwako? Wakati sisi tunaofuatilia tunajua kabisa kwamba huyu alimalizaga shule miaka mingi iliyopita, alikuwaga anasoma Mkubwa na Wanawe sekondari. Na sasa hivi anakaribia kuzeeka huyu.
Akusizeki na dekezo tazani mwana e mwana.
Unadekezwa kwa sababu baba yako ana hela, ila we ni mtu mzima. So Diamond, ukiachana na hawa watoto wako, jamani tunaomba ukimya kidogo. Mbona mimi naongea na mkuu wa kaya na wao wanaongea hawa?
Ndugu zangu wazoee.
Sio ustaarabu sasa. Alafu ambao sio ndugu zako ndio wanaongea sana. Huyu nani? Juma Lokole. Huyu ni ndugu yenu kwa upande wa nani?
Upande wa bibi.
Nilijua tu lazima awe ndugu wa mbali, sio kwa uongeaji huo. So watu wengine walioamkia kwenye kaya yako siku ya leo ya sensa ni nani na nani? Wa kwanza
Boss Mama Dangote.
Mama Dangote. Mwingine Moze Kunambi.
Oye Mose Kunambi.
Mwingine Ricardo Momo.
Ricardo Momo.
Mwingine
Doni ya Madoni Fumbwe.
Doni Fumbwe. Mwingine Anko Shamte.
Shamte.
Mwingine Idi Santos.
Idi Santos.
Mwingine
Na Anti Shani Washimwaga.
Anti Shani. Nadhani huyu ndo atakuwa wa mwisho. Bado naye mawifi
Mawifi na dada zangu mawifi.
Sasa hii nyumba mbona ina watu wengi sana? Yaani watoto, mameneja, wasanii, madensa, mawifi.
Paka ma ex.
Sasa hii kaya jumla mko watu wangapi?
Si tuko kama 20.
Watu 20.
Jesus is Lord.
Aise, hii kaya ipewe hadhi ya kuwa kata sasa. Anyway, kwenye hii kaya kuna mlemavu mwingine au ni Lavalava peke yake? Alafu na daktari wake huwa ni nani?
Tena mi kwake ndo daktari.
Sawa sawa, mlemavu mmoja. Lavalava, umepewa ile baiskeli ya walemavu au dokta amekupa nini?
Umenipa magongo nitembee, niache kuchechema.
Magongo. Sawa. Diamond, wewe ni raia wa wapi?
Tanzania baby.
Sawa. Ulizaliwa wapi?
Tandale.
Tandale. Sawa. Ni wazi kabisa kwamba wewe Diamond haujasoma, lakini najua utakuwa umefanikisha kusomesha watoto wako. Mbosso, wewe umesoma?
Kielimu mimi mjinga.
Haujasoma. Ina maana haujapita hata shule ya msingi.
Kwa hapo ulipo wewe hauwezi hata hesabu za kukokotoa.
Hesabu za kukokotoa umenifunza wewe.
Kweli kielimu mjinga. Diamond, kwenye shughuli zako za kiuchumi tunajua pia unajishughulisha na kilimo. Vipi hali ya huko kwenye kilimo?
Msimu mzima mavuno hakuna,
Sawa. Na vipi kwenye ufugaji? Ukiachana na kufuga chawa, ni nini kingine unafuga?
na mbuzi wa kutaga,
Mbuzi wa kutaga. Nasikia wanatoa mayai sana hao. Lakini haujawahi kuwa na mpango labda wa kufuga mbwa? Ikawaje?
badala ya mbwa nikafuga mbuzi,
Okay, unapenda sana ufugaji wa mbuzi. Kingine
njiwa wa kufugwa
njiwa. Sawa. Na tukija kwenye biashara ndogo ndogo, ukiachana na kuuza zile Diamond karanga, ni nini kingine umekuwa ukiuza?
na maji ya kandoro.
Maji ya kandoro. Sawa. Nini tena? Mbona kama unataka kunyanyuka?
Eti nataka fukuza paka.
Ala, kumbe unafuga na paka humu ndani. Hebu naomba tumalize kwanza basi. Na je, kuna mtu yeyote ambaye hamiliki simu janja humu ndani? We haumiliki simu janja?
Na kasimu kangu japo kamchina.
Yaani baba yako tajiri hivi, alafu unakuwa na kisimu cha Mchina. Wakati mimi tu karani hapa nina macho matatu.
Ako kama macho matatu, sijione bosi,
Sijioni bosi. Tena nimekumbuka kwa sababu nina simu nzuri, itabidi tupate picha za pamoja za Diamond na karani.
picha twazi twanga kisera
Za simu tu. Naomba mmoja atupige jamani.
Take a selfie.
Selfie ya nini wakati watu mpo? Nipigeni picha jamani na mimi nikaposti.
Insta, Snapchat, kote posti.
Lazima. Na kwa sababu picha ni ya Karani na Diamond, haitoishia mtandaoni tu, itapostiwa kote.
mpaka kwa vyombo vya habari.
Na Diamond, tukija kwenye mali unazomiliki, ukiachana na haya magari, televisheni, unamiliki nyumba? Kwamba ile ya Madale sio yako?
Ile nyumbani ya mama, hivyo usiwaze badale.
Sasa Diamond.
Usiniulize kwa nini,
Acha nikae kimya. We, acha wewe. Kishikwambi cha serikali hiki. Watoto wako wanang'ang'ania kishikwambi cha sensa.
wape wape wape.
Sasa nawapaje? Aise, hebu chukua kishikwambi kaka, tumalize zoezi.
Ukipata ushukuru,
Sasa si watoto wako, ni swala la kuambia tu leteni. Leteni kishikwambi nyie. Oh shit! Oh shit! Kaka, mimi pia ni binadamu, sawa, na hasira vile vile.
usiniguse, usinitachi,
Waambie wanao walete hicho kishikwambi. Unafikiri mimi mwenyewe napenda kukugusa?
siwezi jaribu,
Sasa hiyo ni jeuri na hayo sio malezi mazuri. Unawaambia watoto walete kishikwambi au waambii?
siwezi jaribu.
Jesus is Lord.
Ala, leteni kishikwambi hicho.